Jamaa, habari zinazojiri sahihi. Youth Fund since inception 225 million shillings imepeanwa ndani ya Mombasa County. Fatma Barayan tangu aingie, Fatma Bakari Barayan ambaye inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa ni Women Rep 2027, ameingia katika Youth Fund miaka 2 as a chairperson, ampeana takriban milioni 18 Mombasa. Mone na waliofaidika individuals, yani youths ni 10,425, 10,425 youths in Mombasa, na wale groups ambazo zimepata pesa ni takriban wamepata takriban 18 million shillings. Jamaa, these are not fairy tales, this thing is a reality. Museme hamkuambiwa, tokeni magetoni, pesa zipo. Niko na Fatma Barayan hapa, hichi ndo kipochi cha pesa. Mwataka nini jamaa?
Vijana, register groups, register companies, register your businesses, kuja na account details, come with your proposal. Tutakuhamasisha vile biashara yako utafanya. We are going to train you on financial literacy na mambo ya biashara. Baada ya hapo, ukishajaza ile form, after tumevet, tutakupatia pesa. Masuala ya security yamekuwa yakiongelelewa tokea niteuliwe kama Youth Fund chairperson. Tumejaribu kupeana kuanzia kiwango cha chini as low as the minimum 20,000, the maximum 5 million. Na tunajua kwamba kijana akianza biashara hana ile uwezo wa security. Sisi tumebadilisha hiyo kipengee ya sheria katika credit policy kama board, tukasema kwamba kijana heri apeane collateral ama chattels. Now obviously lazima tufanye hivyo kwa sababu gani? We have to protect the interest of the fund. Remember, this is a loan, this is not a grant, it is a revolving fund. Kijana akichukua analipa polepole, akimaliza kulipa mwingine anafaidika. That is why hatuwezi kupeana pesa hivi bila kuweka mfumo ama a structure ya to protect zile funds ili ziweze kurudi. Kwa hivyo Youth Fund is a gem, na Mombasa vijana wengi wamefaidika. Kuna vijana wamefaidika kupitia asset financing, kuna vijana wa makundi wamefaidika na Youth Fund, wengine wakafanya table banking, wakaanzisha biashara zao ndogo ndogo wenyewe. Kuna vijana ambao wameweza kufaidika on individual basis. Na wapatia mfano Jomvu, kuna kijana amefaidika, kampuni yake inaitwa Dereki Enterprises, ameajiri vijana wa Miritini na wa Jomvu. Kuna vijana kutoka Bangladesh, Ajua Group, hao wamechukua pesa wakafanya table banking, kila mtu anafanya biashara yake na wanaendelea vizuri. Kuna vijana kutoka Likoni wanaitwa Umakini Youth Group, wamechukua 200,000 pia, walianza na 200,000, sasa hivi wamegrow, wamefungua ICT hub pale Likoni. Kuna vijana kutoka Mvita wako na biashara binafsi hapa Mwembe Tayari, amechukua asset financing ya 1.3 na amenunua gari lake. Kuna mpaka bodaboda tumewafikia. Kuna Nyali sub county bodaboda walikuja tukawapatia asset financing ya 2.7. Na hizi si story tu naongelea hivi hivi. These are true stories, success stories, and you can confirm if you want. Sisi tuko tayari, hata nimesema kuanzia wiki ijayo nikisharudi kutoka Nairobi nitaenda kwa hizi biashara ili mujione. Youth Fund is a gem. Vijana wa Mombasa wamefaidika. Hizi maneno mengine ya kuwa mnaambiwa Youth Fund hivi, Youth Fund vile, hayo maneno ni maneno ya uongo, lakini vijana wamefaidika Youth Fund, and I am really proud of the support I have from the board. I am really proud to say that leo naweza simama nikitoka katika hii Youth Fund, naweza sema kwamba nimeacha legacy nzuri. Nimesaidia vikundi takriban kwa 18 million, that is 17 million 588,750. Na hii kikundi ukumbuke, kila kikundi kiko na watu kama 15 ama 35. Sasa hii pia tumebadilisha mfumo tukasema kwa wale ambao wako kitambo walikuwa tukipeana 10 to 15 people in members in a group, lakini sasa hivi tunapeana paka CBOs ambazo ziko na large number of members, tunapeana paka SACCOs. Kwa hivyo vijana wa Mombasa, yangu ni kuwahamasisha na kuwasihi, karibuni Youth Fund, njooni Youth Fund. Kwa wale ambao wamechukua, wahamasisheni wenzenu kule mashinani. Kwa wale ambao hawajachukua, mtutafute, na sisi officers wetu pia huwa wanakuja mashinani. Mkisikia mikutano ya Chief Baraza, sijui mkutano gani, sisi huwa tuko kila mahali. Kwa hivyo karibuni Youth Fund, and we are happy to serve you vijana wa Mombasa. Asante.